Maji wakajaze kwenye mapipa. Walipomaliza kujaza kwenye mapipa, yote yamejaa mpaka juu. Yesu anawaambia kanuni ya pili, hatua nyingine, choteni haya maji mkampelekee mkuu wa meza. Haleluya! Wanachota ni maji yale yale waliokuwa wameyaweka kwenye mapipa. Hakuna jambo jingine pale tofauti, ni maji yale yale. Choteni, jazeni kwenye mapipa, yamejaa. Tekeni humo, mpelekeni mkuu wa meza. Wakaingia tena, wanafanyaje? Wanafanyaje? Wanafanyaje kaka? Wakafanyaje? Kupeleka wapi? Kwenye mapipa. Hangaiki mkuu wa meza. Haleluya jamani, haleluya! Wakachukua namna hii, wakayachota. Walipoyachota kwenye mapipa yale yale waliokuwa wanaweka wenyewe. Yesu hakuwatumia watu wengine, aliwatumia wale wale walioyachota, kwamba tumechota kwenye bomba ile, tumepeleka kwenye mapipa haya. Amen jamani, amina jamani, amina.
Amen. Amen.
Alafu mapipa yale, lakini kwa desturi nyingine yalikuwa sio masafi, yalikuwa sio masafi sana. Lakini hapa tunachokiangalia sisi ni nini? Ni tukio zima la ule muujiza. Maana yale mapipa yaliwekwa kwa desturi ya kutawazia. Sawa jamani, sio chooni. Kanuni ya Israeli. Wangapi wanafahamu au wenzetu Waislamu? So umeona wanapoingia kabla hajaingia msikitini, pale nje pana nini? Pana maji. Kwa sababu nini? Nchi ya Israeli ilikuwa ni nchi ya jangwa, ni jangwa tuseme, sawa eh? Sasa jangwa manake ni mchanga mtupu. Wale watu ndio maana walikuwa wanavaa tu yale makatani yale, Ehe, makatambuga yale, sawa eh?
Makatambuga.
Jamani, amina. Sasa unapotembea vumbi ni nyingi, hawezi tu kuingia ndani, wametembea na vumbi na nini na nini, bla. Lazima ilitakiwa wale jamaa walikuwa ni wasafi. Kanuni zao zilikuwa zinaelekeza usafi. Jamani, amina. Kwa hiyo walikuwa na mapipa pale, kabla hujaingia ndani lazima ufike mahala uchote maji unawe. Kwa hiyo ilikuwa mapipa ya kunawia, sawa eh? Jamani, sawa eh? Ya kuwekea maji ya kunawa. Tuko pamoja jamani? Lakini tunachokiangalia hapa, Yesu anawaambia hatua ya pili, choteni maji haya sasa, mpelekeni mkuu wa meza. Wakayachota wakampelekea. Biblia inasema alipoyafungua, alipoyaangalia namna hii kwenye ule mteko, sijui kilikuwa kikombe, sijui vile vitu vyao kama nani walipokuwa wanatengeneza vya Kiyahudi, wakampelekea. Alipo maji yale yale alipo ya na hiki ni kitu kipya, ni kitu kingine. Jamani amina.
Amen.
Jamani amina. Haijageuka rangi, ila katika hali ya kunywa tamu. Yule mtu akasema, hey, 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 hey. Hebu warudisheni watu wote waliokuwa wanaondoka kwenye sherehe. Maana si unajua tena kama sherehe watu walikuwa nani, alafu msosi ukaisha. Nini kinabaki kwenye viti? Ataanza kuchomoka moja baada. Lazima mambo yawe sawa sawa. Lazima hali ya hewa ichange. Lazima hali ya hewa ibadilishe. Yuko mbadilishaji wa mambo aitwaye Yesu Nazareti. Yupo anayetengeneza mambo yaliyoharibika. Yeye akisimama kiingia mwanaume, mambo yaliyoharibika yanarejeshwa. Haleluya! Nani mtu ananielewa hapa? Sijajua kama kuna mtu ananielewa. Natamani maisha yako Yesu akutokee, mambo yabadilike. Waliokucheka waone aibu, waliokudharau na kukudhihaki waone aibu, wakupigia saluti siku moja. Haleluya! Waliokusema vibaya, natamani kuona mambo yabadilishe, halafu waone, yani wasife haraka, ila Bwana wawekeweke hai hai kwanza, mpaka waone mambo ambayo Mungu atakutendea, atakufanyia, Sema hey, hey, chop, chop. Manake kuna tukio la kushangaza. Lazima Bwana washangaze watu, lazima Bwana washangaze maadui zako, lazima Bwana washangaze watesi wako, lazima Bwana abadilishe mambo. Watesi wako washangae, maadui zako washangae, waliokuchimbia mashimo washangae. Amevukeje hapo? Amepiteje hapo? Maana wewe pasipo kujua, kuna watu wanakuwekea mitego ya kila namna, lakini wanashangaa umekanyaga mitego yao, umekanyaga mitego yao. Jamani, haleluya! Sikiliza, kazi ya Yesu ni nzuri sana. Wakichimba mashimo mahali ambapo wanataka watumbukie, wewe unaanza safari, unapokaribia lile shimo, Yesu anatuma malaika wanalifunika lile shimo. Sawa? Wanatengeneza daraja. Sema wanatengeneza daraja kwenye shimo, wanaweka daraja, wanaweka kivuko, wanaweka kivuko. Mapantoni ya mbinguni yanashuka, madaraja ya mbinguni yanashuka, na daraja la mbinguni tu linalazwa ili wewe na mimi tupite. Kumbe pale ulipokuwa unapita hapakuwa salama, palikuwa na shimo, ila Mungu tu kwa neema na kwa rehema zake, kwa kuwa anakupenda alafu anakuwazia mema, ameshusha daraja, ameshusha kivuko. Wewe umetembea kwenye kivuko, ukishaondoka wewe, Mungu anafunua kile kivuko, inabaki kuwa shimo kama lilivyokuwa. Jamani, haleluya! Mashimo waliokuchimbia lazima watatumbukia wenyewe, na Mungu hawezi akaliacha lile shimo likae vile vile atumbukie mtu mwingine. Hapana, aliyelichimba shimo atatumbukia mwenyewe. Sikiliza, kuna mtu yuko mlimani, wewe uko bondeni chini kabisa, yeye yuko kwenye kilele, anakuvingirishia mawe, tena mawe makubwa anayaviringisha ili yakupate kule yakubonde. Sikiliza, mawe yale waliokuviringishia wao wako kileleni, Mungu ataruhusu yatue pale, lakini wewe yasikupate. Alafu lile lile jiwe tena ataliruhusu liviringike kwa kwenda juu. Unaona kazi ya Mungu? Sio wao waliliviringisha kwa kutupa chini ili likubonde wewe na ufe pale pale, maana lilikuwa sio jiwe la kawaida. Sasa kazi ya Mungu, Mungu anakutetea pale, lile jiwe halikugusi, alafu analichukua jiwe lile lile, jiwe lile lile, alafu watadondoka, wataanza tena kujiviringisha kurudi chini na kutua chini na hicho ndio kifo chao. Yesu anasema saa yangu haijawadia. Saa ya Bwana ikiwadia, usiogope. Kuna vitu ambavyo Mungu anakwenda kuvifanya. Haleluya! Aliwaagiza tu wale watu, choteni maji, wekeni maji kwenye magalasi, wakaweka. Tekeni maji haya, choteni, mpelekeni mkuu wa meza. Wakachukua hatua ile, wakampelekea mkuu wa meza. Alipoyaonja akasema, hii haijawahi kutokea, hii haijawahi kutokea. Huu ni muujiza wa namna yake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na wengine pale wanapotosha, wanasema Yesu alitengeneza pombe. Yesu hakutengeneza pombe, ni tafsiri tu wanazikosea. Tafsiri ya mvinyo au divai, kuna tafsiri moja tu katika Kigiriki inaitwa ainos. Ainos inahusika.